Innocent Given almaarufu Coach Given ndiye kocha ambaye nimeibua kipaji cha Mary, lakini pia ni mwasisi wa soka la wanawake na wasichana Fountain na msimamizi mkuu wa program za wasichana Fountain. Mimi kama coach kwanza pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa maarifa na kila tunachokifanya tunapata kutoka kwake, lakini pia naushukuru uongozi wa Fountain Gate chini ya mkurugenzi wetu Japhet Makau. Naushukuru pia uongozi wa Fountain kwa kuwa na mtu mahiri kwenye eneo la international relations amba Mr. Dennis ambaye pia kwa namna kubwa amefanikisha hili jambo kupitia unit yake. Lakini tunashukuru pia La Liga kwa kuweza kuona kile ambacho Mary anakifanya, kukithamini na kukipa hadhi ambayo tunasema ni fursa adimu ambayo binti yetu Mary ameipata. Na kwenye hilo na mimi kama mwalimu pia najiona kwa sababu ni tafsiri ya kile ambacho nakifanya.
Maswali kwa mwalimu?
Mwalimu, pengine tunataka tufahamu tangu umeanza kumpokea Mary, kwa maana kwamba tangu umeanza kumlea akiwa mdogo ndo kwanza anafika mikononi mwako kwa ajili ya kuona, kumtazama kama mchezaji mkubwa. Nini ambacho ulikiona kwa Mary na ukaamini kwamba pengine kuna future kubwa zaidi inaweza kumkuta kama hii ambayo imefika wakati huu?
Kwanza niliona ile talent aliyoko nayo, lakini pia niliona discipline alionayo ya mazoezi anapokuwa anacheza na wale boys, maana Mary alikuwa anacheza kwenye kundi la boys. Kwa hiyo nilivyomuona nikaona huyu kwa anachokifanya na discipline alionayo, kwa sababu kipindi kile unaona boys wengi wanasukumwa kucheza, lakini kama msichana asukumwi, huwezi kuona labda anayewasimamia kwa wakati ule akirudia mara mbili kuongea. Kwa ile ilinisukuma na kuona kwamba commitment alionayo ni rahisi kutengeneza kitu ndani yake, na kwa kuwa ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kutengeneza mabinti ambao wanaweza wakacheza soka professional soka, nikaona huyu ni mmoja wa watu ambao naweza nikaenda nao na nikapata product ambayo ni nzuri. Na namshukuru Mungu, baada ya miaka kadhaa tumefikia hapa tulipo sasa hivi. Kwa kile ambacho nilikiwaza hakuniangusha na anacho mpaka sasa hivi. Mary ana discipline, ana hofu ya Mungu, lakini ana commitment kubwa na ana consistency kwenye kile anachokifanya.
Wewe ndio mlezi namba moja wa Mary kwenye kipaji chake. Nafasi aliyopata kwa unavyomuona kwa maana ya talent yake na huko anakoenda Hispania, tunaamini kule kuna ukuaji zaidi wa soka tofauti na huku kwetu. Unamuona kwenda kutengeneza competition nzuri na kutengeneza nafasi nzuri huko aendako?
Kubwa sana, kwa sababu mimi nimemlea katika level ya amateur ambayo level yangu ya coaching sio pro. Kule anakutana na professional coaches, anakutana na facilities nyingi kubwa, lakini pia anakutana na wachezaji wenye talent kama yake kutoka sehemu mbalimbali. Ameelezea hapa Bwana George kutoka La Liga kwamba waliangalia vitu vingi na ni coaches wengi ambao ni professional coaches wameangalia zile video clips na kuona kwamba Mary anastahili kwenda. Kwa hiyo kwa kupitia kile walichonacho kama pro coaches, kwa sababu lazima tuliheshimu hilo, ile ni Spain, nchi ambayo ina mabingwa wanawake kwenye UEFA na ina mabingwa wanawake kombe la dunia. Kwa hiyo lazima tuheshimu pia hilo kwamba anaenda sehemu ambayo ni sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana kutoka kwake, kwa maana tunaamini tabia ni kama ngozi, kama kwa discipline nzuri hapa na kule ataenda kuiendeleza hivyo hivyo.
Baada ya Mary, pengine unadhani jikoni huko ulipo, kwa sababu wewe ndo mtengenezaji, kuna nani mwingine ambao unaamini huyu anatoka muda si mrefu?
Wapo wengi na nashukuru kwa kuwa mara nyingi mmekuwa mkitupeleka mjini waandishi wa habari. Niwaombe mkipata muda mtutembelee, nadhani mnaweza mkaona mabinti wengi sana. Siwezi kuwataja maana ni wengi. Tunao mabinti zaidi ya tuseme zaidi ya 25 ambao tunawatengeneza. Kwa hiyo ndani ya wale hatuwezi kujua kwa kipindi hicho itamwangukia nani. Sasa tukisema fulani namuona, maybe ninachokiona mimi sio sawa na wanachokiona wao. Lakini tunaamini kwenye wale next time itakuwa ni zaidi ya mmoja, haitakuwa tena mmoja, itakuwa ni zaidi ya mmoja.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali hichi au nafasi hii ya kwenda Spain kwa ajili ya kuendeleza kipaji changu pamoja na masomo. Pili, napenda kuishukuru familia nzima ya Fountain Gate Academy chini ya mkurugenzi Rais wa Singida Fountain Gate Mr. Japhet Makau kwa kuonesha jitihada zake katika kuendeleza mpira wa wanawake pamoja na vijana. Lakini pia napenda kuwashukuru wazazi wangu kwa kuniruhusu au kutoa kibali cha mimi kwenda Fountain Gate kwa ajili ya kuendeleza kipaji changu na masomo. Zaidi namshukuru kocha wangu ambaye amenisimamia kuanzia nikiwa mdogo mpaka nimefikia malengo na Hichi kimeweza kuonekana mbele za watu. Namshukuru Mungu kwa kuwa hatua hizi za kuelekea Spain zimefika mwisho. Tumeanzia mbali, hatujaanzia hapa. Yote ni Mungu amefanya tumefikia hapa. Na hii passport naweza kuonyesha kwamba nimepata visa na leo jioni naanza safari yangu ya kwenda Spain. Kwa hiyo yote namshukuru Mungu kila kitu.